Namani mimi nimekuja hapa, nafikiri mnanifahamu, lakini tumekuja tu kuhamasisha tarehe 29 tukapige kura kwa Chama cha Mapinduzi. Tuna Mheshimiwa wetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tuna Mheshimiwa mbunge David Elias Silinde pamoja na Mheshimiwa diwani Jeremia Mwakyoma. Kwa hiyo naombeni kura yako ya ndio siku ya tarehe 29 ambayo itakuwa Jumatano wiki ijayo, tukapiga kura za ndio. Kura ya ndio napigaje? Sumana hapa Senje. Wala ukwenya kinza. Ehe, usumana hii. Ehe, sasa isizidi huku. Napiga kidogo ili ionekane vizuri. Maana ukizidisha kutiki kura yako haitasoma vizuri na inakuwa imeharibika. Ukishaona tu hii hapa alama hii. Hii alama ya chama hii cha Mapinduzi, njoo piga hapa kura yako, tiki yako kidogo pap. Alafu unarudi kupumzika. Karibu.
Asante.
Karibuni kuwa gulilila. Karibuni sana, asanteni sana. Haya. Shosti, tunahamasisha hapo kupiga kura tarehe 29. Kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Tumeona hapa alama.
Wewe nenda, mimi tayari.
Tayari eh? Usiniangushe basi na kutegemea shoga. 9 Oktoba tukapiga kura za ndio kwa Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa diwani. Kura yako ya ndio ni kura ya muhimu ili kuleta maendeleo kwenye kata yetu ya Mpemba. Kwa karibuni sana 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 mamangu. Mama, simona hapa kwenye hizi sawa? Kuna hii sehemu kuna Chama cha Mapinduzi hiki hapa, hapa kuna sehemu pameandikwa hapa alama. Kwa hiyo utakapoweka tiki yako, tiki sio kubwa sana, inakuwa kidogo tu ili kura yako isiweze kuharibika. Karibuni sana. Haya, muwe na kazi njema. Haya. Twendeni, twendeni, twendeni. Tena kwa kuuza samaki pale, alafu tena kwenye mai. Ninaitwa Rema Simbeye. Mwenyekiti mmoja wa vijana CCM kata Mpemba. Sasa nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kuhamasisha vijana wenzangu kupiga kura ya ndio tarehe 29 Oktoba, sababu ni siku ambayo tunakwenda kuchagua viongozi wetu ngazi ya rais, ngazi ya mbunge pamoja na ngazi ya diwani. Kwa nafasi ya rais tunaye Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu tunaye Silinde na diwani yuko Jeremia Mwakyoma. Kwa hiyo ninaomba kura yako ya ndio tukaweze kuweka mahali sahihi. Simona hii karatasi eh? Tunao wagombea ambao ni wengi kwa ngazi ya urais. Sasa ninaomba kura yako ya ndio kwenye ukiona ukishaona hii alama ya Chama cha Mapinduzi hii hapa na watu wamevaa nguo za kijani, basi naomba ukaweke tiki yako hapa. Tiki yako pia iwe ndogo, siwe kubwa, ili isiharibu nini kura yako isiweze kupotea. Kwa hiyo ninaombeni sana vijana wangu tukaweze kupiga kura Oktoba 29. Karibuni sana. Asante kwa kunisikiliza na shukrani sana. Vijana wenzangu, ninaombeni sana. Wote nafikiri imefikisha miaka 18.
Wenyewe kama hapa.
Bado eh? Basi wajiandae basi miaka 5 ijayo wataweza kutiki.
Hauna ka t-shirt hapo.
Nataka t-shirt utapewa.
Mimi na miaka 20. Ka t-shirt ka CCM nataka
Utapewa, kuwa na amani. Basi naomba mnisikilize kwa dakika 2 tu. Sasa lengo la kuja hapa sasa ni kutoa elimu, sawa, namna kushiriki uchaguzi mkuu. Tunao wagombea wengi ambao ni vyama vingi vingi, si ndio? Lakini mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu, kuomba kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. Si mnaona hapa tuna hii alama Chama cha Mapinduzi, jembe na nyundo, si ndio? Tunaye hapa mgombea nafasi ya makamu wa urais John Nchimbi. Tunaye rais mwenyewe ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, si ndio? So wote wanakwenda vizuri. Sasa ninaomba kura yako ya ndio ukaweke hapa.
Gani nimesha ya pili kama umesoma wewe.
Sawa eh?
Naelewa.
Kura yako ya ndio ukaweke wapi? Ukaweke hapa, na alama hiyo ni ndogo tu, sio alama kubwa kabisa mpaka nje ya box, hapana. Weka kura yako ya ndio. Baada ya hapo, baada ya kupiga kura katulia nyumbani, ukaenda kusubiri matokeo.
Mimi nataka ka t-shirt sasa.
Utapewa. Sawa.
Utapewa wewe.
Huyu si mnamfahamu? Huyu si mnamfahamu? Ehe. Sasa kama mnamfahamu, mimi nitamletea t-shirt, atawaleteni nyie. Kwa hiyo ondoeni hofu, sawa eh?
Atawaleteni.
Hesabu sasa tupo wangapi?
Mengi tu.
Hesabu tupo wangapi?
Mitano tena kwa mama tena.
Mitano tena, si ndio?
Alete matisheti.
Mitano tena.
Hesabu sasa tupo wangapi?
Bila t-shirt stick.
Hapana. Siku hiyo tuende na sare, unavaa kiraia.
Tunajua.
Haya basi jamani, mimi nashukuruni sana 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 eh.
Haya.
Haya poa.
Lete
Haya, hamna shida, imekaa poa.
T-shirt.
Kuanzia ngazi ya Mheshimiwa Rais, ngazi ya mbunge na ngazi ya diwani. Kwa upande wa Mheshimiwa Rais tunaye Mama Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Emmanuel Nchimbi. Kwa nafasi ya mbunge tunaye David Ernest Silinde. Kwa nafasi ya diwani tunaye Jeremia Mwakyoma, kila mtu anamfahamu kwa sababu ni mzaliwa na ni mkazi hapa kata yetu ya Mpemba. Hivyo basi ninaomba kura yako ya ndio siku hiyo ikaweze kuonekana Oktoba 29. Kura yako unapigaje? Si umeona kama hivi wako wagombea wengi eh? Sasa hapo si umeona kama hivyo hapo wagombea wengi, si ndio? Sasa kura yako ya ndio unaweka kitiki kidogo hapa ili isomeke vizuri, kwa sababu ukishaweka tiki kubwa kitoka nje ya boksi tayari kura yako inakuwa haisomeki kama wewe umepiga kura ya halali. Tayari hapo ushaharibu kura. Kwa hiyo naomba kura yako ya ndio ukautiki hapa kidogo tu ili kuonekana umetii sasa. Maana ukienda nje ya huku tayari unakuwa uko kinyume sasa na taratibu za upigaji wa kura. Kwa hiyo naomba zingatia alama Chama cha Mapinduzi ambayo ni jembe na nyundo. Zingatia mavazi ya wagombea wetu, wamevaa kijani, ambaye tukavaa ushungi na miwani.
Sasa huyo ana kitambulisho cha mpiga kura.
Sasa kama haujui kusoma sawa eh? Kuna hii alama jembe na nyundo ndio alama ya Chama cha Mapinduzi ya kijani. Sawa, jembe na nyundo.
Ah, wewe Malawi toka bwana.
Wengine Malawi wanasikiliza.
Tanzania ina
Jembe na nyundo ni alama ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukishaona hii hapa ni rahisi kufanyaje, ni rahisi kuchagua. Lakini pia niwatoe hofu. Chama ambacho kitakuwa cha kwanza ni Chama cha Mapinduzi kitakuwa hapa. Kwa hiyo ukishafika pale ukaweka tiki yako hapa kwa namba 1, maisha yanaendelea vizuri tu. Kwa hiyo niwasihi vijana wenzangu, siku ya Oktoba tukapige nini? Tukapige kura.
Sasa kama huyo ana kitambulisho cha mpiga kura,
Asubiri baada ya miaka 5 ijayo ili asifanye tena makosa, ili apate kitambulisho cha kupiga kura ili ashiriki uchaguzi mkuu.
Mbona mimi sikuelewi?
Maana kura yako ndio maendeleo yako. Ukipiga kura kupitia Chama cha Mapinduzi, nyinyi ni mashahidi. Vijana, fursa ni nyingi sana kwenye kata yetu ya Mpemba. Kwa hiyo kushiriki kupiga kura, fursa ni nyingi sana.
Kwa hivi hivi sasa hivi ni jama.
Ya hivi ni vyama vingine. Mimi sidili na hivi, nadili na Chama changu cha Mapinduzi ambayo ni CCM tu.
Ah, Samia na makamu wake. Basi.
Ndio.
Lakini pia tuna mbunge David Ernest Silinde.
Na hao waliopo chini hawa
Huyu ni Silinde.
Sasa hivi hivi
20.
Huyu hapa.
Tunamfahamu.
ni wa wapi huyo?
Huyu ni mkazi wa jimbo la Tunduma. Ndio mgombea wetu sasa wa ubunge. Kwa hiyo naombeni tusifanye makosa Oktoba 29 tukaweke kula kwa mheshimiwa mbunge.
Hao chini wengine wako kwa rais wanafanya nini hapa?
Hawa sihusiani nao maana hawanihusu, naangalia na chama changu cha Mapinduzi.
ni vyama vingine.
Uangalie unaruhusu kwa macho.
Kuangalia. Hata usiangalie maana atakupoteza, atakupofusha macho, sina kuona.
Kwa sababu wapo lazima uangalie.
Usiwaangalie maana hata hivyo hawana maana pia. Mfano labda Chauma au mfano labda chama cha Makini kusaidia nini kwa mfano, hawana msaada wote ule. Yani hivyo. Karibuni sana jamani, tukaweke kura za ndio.
Asante.
Nashukuru jamani.
Tuachie hata.
Oktoba 29 jamani. Tukampigia kura Mama Samia Suluhu Hassan, Silinde na Jeremia Mwakyoma. Kura yako ni muhimu. Karibuni sana ndugu zangu. Vijana msiniangushe. Si mmeona Chama cha Mapinduzi hiki hapa. Cha kwanza kabisa. Mgombea urais Mama Samia huyu, mgombea mwenza huyu hapa. Kwa hiyo unaweka tu tiki yako pap, maisha mengine yanaendelea. Sawa eh? Kwa karibuni sana. Haya.